Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinan qayyima. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi ursila bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, darasa yetu ni darasa muhimu kijamii, kwamba namna gani uishi na adui yako. Nadhani bila shaka waandalizi wa darasa hii walizingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale anapotuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu, kwa maana uamiliane na watu, uishi na watu kwa tabia njema. Na maadui ni watu. Vipi utaishi na maadui kwa tabia njema? Ndio hapo darasa yetu ikawa namna ya kuishi na adui yako. Ndugu zangu, adui ni yule ambaye aliyepetuka utu. Ikiwa ni jini au ni mtu, basi atakuwa ni mtu aliyepetuka utu wa mtu. Na kupetuka utu ni kule kukosesha haki ya mtu na haki za mwanadamu. Tujizungumzie sisi, haki ya mwanadamu zipo za aina tatu. Kuichezea haki ya mwanadamu na kuivuruga mpaka mtu awe adui yako ni sehemu tatu. Moja, nafsi. Haki ya binadamu kwenye nafsi. Ukivuruga nafsi ya mtu na ukaichezea nafsi ya mtu, utatengeneza uadui. Lakini la pili, mali. Ukichezea mali ya mtu, ukaivuruga mali ya mtu, ukaiba, ukafanyaje, utatengeneza uadui. Jambo la tatu ni heshima. Haya mambo matatu haya ndio ambayo ndio sosi ya kivurugwa, yanatengeneza kitu kinachoitwa uadui. Hapo mtu atakuwa anavuka mipaka, ya'taddu hudud albashariya, atavuka ile mipaka ya kiubinadamu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa kila mtu. Ndio sababu Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifanya hutuba yake ya mwisho kabisa katika viwanja vya Maka iwe ni hutuba itakayohusu utu wa mwanadamu kwenye mambo hayo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun bainakum ka hurmati yaumikum hadha, akiwa na maana ya kwamba hakika damu zenu, akisema damu ndio maana ya nafsi, Na mali zenu na heshima zenu ni haramu baina yenu, kati yenu nyinyi, kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii. Khutba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inakuwa inatuchapia darsa kwamba mtu akigusa hivyo vitu vitatu hivyo alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu, ndio ashatengeneza uadui baina yake na huyo mtu. Lakini labda sasa tuseme adui yako ushamjua, uishi naye vipi sasa? Tukirudi kwenye point iliyotukusanya kwa ajili ya darasa hii ambayo ni hijira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupatikana kalenda ya Uislamu, ni kwamba Mtume aliishi vipindi viwili. Ukisema Mtume kwa kuzingatia maeneo, maana yake unataja Maka na Madina. Kwa hiyo kwa Maka na Madina ndio kunatutengenezea aina mbili kuu ya maadui. Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na washirikina, ndio maadui zake wakubwa. Lakini Madina alikuwa maadui zake wakubwa ni Mayahudi, ni ahlul kitabi, ni watu waliopewa kitabu, watu wanaijua hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wote ni maadui. Hawa maadui wa Maka walikuwa ni wajinga, maadui wa Madina walikuwa ni waerevu. Kwa hiyo hapo tunatengeneza maadui ya aina mbili, kuna adui mjinga na adui mwerevu. Adui mjinga kuna namna yake ya kuamiliana naye, kuishi naye, na adui mwerevu kuna namna yake ya kuishi naye. Ujinga wa washirikina ulikuwa ni nini? Ulikuwa unadhani kwamba huyu Mtume Muhammad jaa liyusafihu alihatihim, amekuja kuwatia upumbavu miungu yao, amekuja kuwatoa katika dini yao iliyokuwa ya sawasawa na njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo huyu kaja kuvuruga utaratibu unaotakikana wa maisha ya mwanadamu. Ujinga waliokuwa nao, hawakujua kwamba huyu amekuja kutengeneza maisha ya mwanadamu, wao wakajua amekuja kuharibu maisha ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakabiliana na maadui wajinga. Tukisoma namna gani aliamiliana naye, aliamiliana nao, itakupa darasa na wewe uamiliane vipi na adui yako. Mwaka mmoja wale Banul Muharib, ambao Banul Muharibi, watu wa historia wanajua ukoo huu kwamba ni katika Ghatfan, kabila lile la Ghatfan. Wale walijiorganize, walitengeneza mkutano, wakakubaliana ujinga. Ujinga waliokubaliana waivamie Madina, washambulie Madina na wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli wakakusanyika na wakatoka kwa ajili ya kwenda kuishambulia Madina. Mtume akapata taarifa ile. Taarifa aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimfanya na yeye atoke na jeshi la watu 450. Wale jamaa walivyojua kwamba Mtume katoka, wakakimbilia milimani. Mtume akaenda kuweka kambi kwenye kisima kinachoitwa Dhu Marra na askari wake. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka mwenyewe akaenda kupumzika chini ya mti. Du'thur, Ad-Du'thur ambaye ni kiongozi wa Bani Muharib Yeye yuko juu ya mlima akamuona Muhammad yule, akashuka na upanga wake kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakutana Mtume ana kwa ana, akautoa upanga akamwambia Mtume, may yamna'uka minni, nani ataweza kukuzuia na mimi? Mtume akasema Allah, Allah, Mwenyezi Mungu. Duthur akatetemeka mikono, upanga ukamwanguka. Mtume akauchukua akamwambia, may yamna'uka minni, nani ataweza kuzuia na mimi? Duthur akasema ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Hapa kuna somo. Kwa nini alimsamehe mtu anayetaka kuja kumuua? Alimsamehe kwa sababu alijua yule ni mjinga. Kuna namna ya kukabiliana na nani? Na mjinga. Ndio sababu ya kwanza kumsamehe. Alafu an jahilin au ahmaqin adabun, naam, wa fihi lisauni al-irdi islahun. Imam Shafi anatuambia kumsamehe mjinga au mpumbavu ndio adabu yenyewe, namna ndani yake kwa ajili ya kuichunga heshima, maslahi, yani kutengeneza. Ndicho alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjinga namna yake aliyoifanya ya kwanza Mtume ni kumwelimisha kwamba hakuna anayeweza kumzuia mtu na shari yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alipomuuliza man yamnauka minni, alimpeleka kwenye tauhidi, kumtoa kwenye ushirikina. Akamwambiaje? Allah. Manake akisema lile ambalo amelikadiria Mwenyezi Mungu, man qaddara Allahu fala mani'a lah, lile ambalo alikadiria Mungu hakuna kulizuia, kuna mwenye kuweza kulizuia. Ndio jawabu la Mtume linafanya reflection ya kitu kama hicho. Lakini hapo kuna manufaa pia, alichunga maslahi mapana. Mtume mwenyewe anasema ittaqu firasatal mu'mini, firasatal mu'mini fa innahu yara binurillah. Ogopa ule uoni wa mbali, long vision ya muumini, hakika yeye anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama anaona kwa nuru ya Allah subhana, huyu ambaye ni muumini, je, aliyemtengeneza akawa muumini atakuwa na firasa kiasi gani, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo pia Mtume pale alichunga maslahi mapana ya kijamii, hakumuua kwa kuchunga maslahi mapana ya kazi yake ya da'wa. Sasa kazi yake ni kuondoa watu kwenye dhalala, kuingiza kwenye nini? Kwenye huda, kuwatoa kwenye upotovu, kuingiza kwenye uongofu. Kwa hiyo kwa kisa cha Duthur, Mtume aliona maslahi mapana. Maslahi yake ni nini? Ni ule msamaha, namna unavyoweza kufanya kazi ndani ya moyo wa mtu adui. Kusamehe kuna athiri sana mtu adui, haswa adui mjinga, sio adui mwerevu. Adui mjinga ukimsamehe kuna athiri kweli kweli. Ndio hapo Imam Shafi akatuambia alafu an jahilin au ahmaqin adabun wa fihi lisauni al-irdi islahun, sio kwa maana msamaha una matokeo makubwa. Dughthuri alisilimu, kusilimu kwake akawafanya wale Bani Ghatifani wote kusilimu, idadi kubwa ya wale Banul Muharibi na sehemu kubwa ya kabila la Ghatifani kusilimu. Hapa alichunga Manufaa makubwa, maslahi mapana. Sijui ni watu wa uchumi au ni watu wa accountants wale wanaosema Mtume alifanya cost benefit analysis. Ndivyo, cost benefit analysis, opportunity cost yaliifanya. Na watu wa usuli alfiqhi wanasema yudfa'u dararu al-amu bitahammuli dharari al-khasi, huondolewa madhara yenye kuenea, madhara yenye kuenea kwa kuvumilia madhara ya mtu mmoja mmoja. Ndicho alichokifanya Mtume Muhammad, cost benefit analysis. Kwa hiyo hii ni hapa Mtume sasa ametupa kipengele cha kwanza cha kuamiliana na adui mjinga, kama vipengele viwili. Kwanza, mwelimishe, lakini la pili, chunga maslahi mapana katika kuamiliana naye. Wakati mwingine unaweza ukasamehe mambo makubwa kwa ajili ya kutengeneza baadaye yenye nguvu. Ndio namna ya kuamiliana naye pia. Hebu tutazame kidogo, mimi na nyinyi tusafirini mpaka twende lile eneo la kule kusini mwa Maka, Hudaibia. Tukite kwenye mkataba wa Hudaibia. Mtume anaingia mkataba na makafiri. Ule mkataba vipengele vyake ni kwamba Mtume yeye na sahaba zake washahama Maka, makao yao ni wapi? Madina. Na makafiri hawa shirikina makao yao ni Maka. Kwa hiyo Waislamu makao yao ni Madina, makafiri makao yao ni Maka. Pia kipengele hiki kiliingizwa kwenye mkataba, na mkataba ule wasema kwamba mtu wa Madina akija Maka arudishwe haraka sana, lakini mtu wa Maka akifika Madina alindwe. Umeona eh? Yani Muislamu akiingia Maka kutoka Madina, yeye afanyeje? Arudishwe na wala asiruhusiwe kuja Maka. Lakini mtu wa Maka akifika kule awe kwenye amani, alindwe. Mtume akasaini pale, akaikubali. La pili, Muislamu akiwa kafiri ikubalike, lakini kafiri akiwa Muislamu isikubalike. Mtume akasema sawa, haina neno. Umefahamu? Barua zako ukiziandika kuanzia sasa baada ya mkataba huu zisianze na bismillahi rahmani rahim, wala zisiwe na Muhammadu Rasulullah, bali ziandikwe Muhammadu bin Abdillah. Sasa hakuna neno ipite. Saidina Umar akuvumilia, kasimama akamwambia, ya Rasulullah, hivi unaona bwana wewe sawa hivi au ni akili yako au ndivyo ulivyoamrishwa? Tuambia niache, mimi nina firasa bwana, au sio? Nikawa vile kumwambia mimi nina maono ya mbali kabisa. Lengo ni kwamba ule mkataba ulikuwa ni mkataba wa amani. Rejeni katika sira. Na mkataba ule ni wa miaka mingapi? Miaka 10. Waishi bila mapambano, bila kughasiana baina ya makafiri na Mtume Muhammad. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajajiorganize, hajasomesha watu kiasi cha kutosha, dawa haifanyiki kiasi cha kutosha, kwa sababu anamghasi kwa vita vya mara kwa mara. Akakubali kwa kuchunga cost benefit analysis, yudfa'u ad-dhararu dhararu al-khas dhararu al-aami bitahammuli dharari al-khas. Hiyo alichunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mkataba ukapita, ndani ya miaka miwili Uislamu ukawa juu sana. Madina akapata watu wengi sana, akatoa magavana wengi kila nchi. Yemen ana watu, Misri ana watu, wapi ana watu. Lakini matokeo ya ule, pamoja na kwamba baada ya miaka miwili wale waliushindwa wakauvunja, Ule mkataba. Hapa tunachosomeshwa ni kwamba namna pia ya kuamiliana na adui yako ni kuchunga maslahi mapana. Kuna baadhi ya vitu utavi ignore, utavipuuza kwa ajili ya kuchunga maslahi mapana na makubwa zaidi. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pointi hizi mbili nadhani zimeeleweka. Twenda pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni salamu. Hii salamu tu. Assalamu, salam. Mwenyezi Mungu amewekea mambo makubwa sana. Kila unayempita ambe salamu alaikum. Salimia sana adui yako, ule uadui utasagika sagika. Na si mnajua salamu ni jambo ambalo ni la asili tangu ndio amri ya kwanza aliyopewa nani? Adamu alayhi salam. Katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim pale utakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lamma khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu alayhi salam, faqala lahu, akasema kumwambia, idhhab fasallim ala ulaika nafari min almalaikati julus, nenda alafu wasalimie kile kikundi cha malaika pale kilichokaa pale, wewe ndio ukakisalimia. Fastami ma yuhayyunak fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyatika, usikie ile salamu atakaokupa, yale maamkizo atakaokupa, hiyo ndio itakuwa salamu yako wewe na salamu ya kizazi chako. Adamu akatii amri ile, akaenda kwenye ile kundi la malaika akawaambia assalamu alaikum. Wale malaika wakamwambia wa alaika salam wa rahmatullah. Ndio hadithi inatuambia fazaduhu wa rahmatullah, wakazidisha wa rahmatullah. Kwa hii salamu hii ndio amri ya kwanza aliopewa Nabii Adam alayhi salam. Ina athari kubwa sana. Ngoja nikupe logical impact, logical effect ya hii. Wewe uwe ukipita kwenye makundi ya watu unatoa pesa, watoa pesa 2000, 10,000, elfu ngapi. Mwingine hana pesa, yeye kazi yake ni kusalimia tu. Wewe unatoa pesa usalimii, ukifika tu unatoa bubububu tu. Yeye jamaa, asalamu alaykum, habari zenu, anapita. Ndugu zangu, ni nani kati ya hawa wawili atakayependwa zaidi? Anayesalimia, kwa sababu salamu ina athar, salamu inaleta mapenzi. Kama inaleta mapenzi, salamu inaondosha uadui, kwa sababu kwenye mapenzi hakuna uadui. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum afshu salama bainakum, hadithi ya Mtume Muhammad. Ala, zindukeni, ehe, nisikufahamisheni. Ala shay'in, juu ya kitu muhimu sana. Nakratu linawiyya, unaweza ukaifanya hivyo, au nakra ukaifanya taadhim. Nikufahamisheni kitu kitukufu sana au kikubwa sana cha pekee. Idha fa'altum, mkikifanya, tahababtum, mtapendana sana. Maswahaba akamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie? Sema afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Mara ngapi tunaona watu wanakosa ubunge kwa kutoa salimia watu, eh? Kwamba anapiga tinted akipita wote kama vile wanaambizana, anambia tunamsubiri atakuja tu. Kwenye uchaguzi kinachomwangusha ni salamu tu. Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kashasema, ala adullukum ala shay'in Idha fa'altum tahabbtum. Eheni, sikufahamisheni kitu kikubwa ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum. Hapa tunapata jambo la tatu la namna ya kuamiliana na adui yako, msalimie. Najua maswala kama namsalimia hanitiki, kila nikimsalimia nite, najua hilo swali lipo. Kwa tujibu kabisa. Salimia tu, ile salamu ina athari, inaleta athari, inaleta athari. Hata kama atakuwa ukimsalimia haitiki, wewe salimia tu, inaleta athari, inaleta athari. Kuna mapenzi yanajengeka kidogo kidogo mpaka ujinga wake huyu bwana utamuondoka, atakuwa katika hali nzuri na wewe. Salamu inasaga saga kabisa uadui. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Imam Shafi'i anasema inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi liadfa'a sharra anni bitahiyat. Mimi namsalimia sana rafiki yangu, adui yangu. Mimi huwa namwamkia sana rafiki yangu wakati wa kumuona kwake. Liadfa'a sharra anni bitahiyat, ili nijiondolee matatizo shari kwa huku kusalimia salimia. Kwa Imam Shafi namna alivyokuwa anaamiliana na maadui zake ni kusalimia sana maadui. Tuchukueni hiyo, na ndivyo anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini salamu yenyewe iongeze kitu kingine cha kuamiliana na adui, iwe salamu inayoambatana na tabasamu. Wa kun rajulan bashan dhanbisat, kuwa mtu mchangamfu wa uso mwenye tabasamu. Wa fi man yartajika jamila ra'yi, na kwa yule anayekutaraji kwamba wewe ni msaada kwake, kuwa mwenye rai nzuri kwake, mawazo mazuri kwake. Lakini Imam Shafi salamu yake anaielezea ilikuwaje. Asema ubshi wa udhihiru albishra lilinsani ubaghidhuhu kaannama hasha qalbi mahabbati annasu daun wa dawau nnasi qurbuhum wa fi i'tizalihim qat'ul mawaddat.
صلوا على النبي.
Imam Shafi rahmatullah alayhi anaeleza namna alivyokuwa pia akiamiliana na maadui zake, asema wa udhihiru albishra lilinsani ubaghidhuhu, na ninadhihirisha mimi tabasamu kwa mtu ambaye ninamchukia. Kaannama hasha qalbi mahabbat, kama vile kaujaza moyo wangu mapenzi makubwa. Mwisho anatanabahisha kitu kikubwa akisema annasu daun wa dawau nnasi kurbuhum, watu jamani ni ugonjwa na dawa ya watu ni kuwaweka karibu. Wa fi i'tizalihim qat'ul mawaddat, na katika kuwatenga ni kukata mapenzi. Katika kuwaweka watu karibu tuambiwa kwamba uwe wasulan, kun wasulan ghaira muhtashimin zakiya, uwe mtu wa kufika mara kwa mara kwenye mambo ya watu, na usiwe mtu mwenye kununanuna, mwenye kutafuta heshima sana na kununanuna sana, na uwe mtakasifu wa moyo. Adui yako wadui utayeyuka. Ndivyo walivyokuwa wanapita wazee wetu huko kina Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Salamu ni jambo kubwa, lakini tabassam pia lina athiri. Ninavyomfahamu Sharifu, namna ambavyo mara ya kwanza namfahamu huyu bwana, Nilijua ananifahamu kuliko watu wote. Na mimi nikajipendekeza sana, nikampenda huyu bwana kwa namna ambavyo alivyonipokea kwa bashasha kubwa, kama vile twafahamiana siku nyingi. Tulipotoka kwenye hadhara ile, niliwaambia watu, yule bwana mtu mzuri sana. Wakati ndo mara kwanza tukutana naye. Unajua nini? Ni kudhihirisha tabassum. Atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka. Ndivyo alivyokuwa Mtume jamani, na ndivyo alivyokuwa akikabiliana na kina Abu Jahali. Namna nyingine ya kuishi na adui yako tunavyofundishwa ni luzumu sukut. Kuna maadui ambao lazimiana na kunyamaza, haswa maadui wenye kubwabwaja sana. Adui ambaye anasema we nyamaza, ni namna nyingine ya kuamiliana na adui. Pamoja na kwamba wanafunzi wa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh walikerwa na Imam Shafi'i na tabia hii. Qalu sukita wa qad khusimta qultu lahum. Sasa walimwambia kwamba wanyamaza sana na wewe umehasimiwa, wasemwa huku na huku bwana, huku kila watu wanasema na wewe unasikia, umenyamaza tu. Qalu sukita wa qad khusimta, sema mbona umenyamaza sana, kwamba umenyamazishi, kwamba sakata wa qad khusimta, sakata umenyamaza, siku kwamba umenyamaza na wewe wahasimiwa sana. Asema nikawaambia, innal jawaba libabi sharri miftahun, hakika huku kujibujibu kwa mlango wa shari ndio ufunguo usiokuwa na shaka. Ukijibujibu kwa mlango wa shari ndio ufunguo wenyewe. Huwa ukijibu unaifungulia shari. Akasema ndo akasema pale, falafu an jahilin au ahmaqin adab, kumsamehe mtu mjinga na mtu mpumbavu ndio adabu yenyewe, kama tulivyosema mwanzo, ndio adabu yenyewe. Naam, wa fihi lisauni al-ardhi islah, ndiyo, na kwa kuichunga heshima ndio kutengeneza huku kunyamaza. Kwa sababu gani hivyo? Kwa sababu watu wako aina tatu. Mansur ibn Muhammad Al-Karizi anasema hivi, faman nasu illa wahidu min thalath, hakuwa watu isipokuwa ni moja ya watu watatu: sharifu wa mashurufun wa mithli muqawamun, mtu mwenye heshima na mtu mwenye kupewa heshima. Unajua tofauti eh? Kuna mwenye heshima na mtu anayelazimika kupewa heshima. Ukiwa tajiri waweza wewe huna heshima, umepewa heshima, ndivyo eh? Zile fedha zikiondoka mtihani, wewe ni mashurufu. Sharifu na mashurufu, lakini anasema mithili, na mfano wangu mimi mukawamun, mwenye kupigwa vita kila mahala. Hawa watu wako watu watatu. Fa amma alladhi fawqi fa'arifu fadlah wa atba'u fihi la haqqa wala haqu lazim, ama yule ambaye yuko juu yangu kiheshima, ili niishi naye vizuri, nitatambua cheo chake na lakini nitaifuata haki, na haki ni yenye kulazimu. Wa amma alladhi duni idha qala sumtu an ijabatihi irdi Wa illa malaimu, ama yule ambaye yuko chini yangu mimi, yuko chini, ndio jahili yule. Namna ya kuishi na adui mjinga, akisema sema huko nitajizuilia kusema. Asema nitajizuilia kuacha kumjibu yeye, nitaizuilia heshima yangu kwa kuacha kumjibu yeye. Wa in la malaimun, ajapokuwa talaumu mwenye kulaumu. Wa amma alladhi mithli fa in zalla au hafa tafadhaltu innal hilma lilfadli hakim. Ama yule ambaye ni kama mimi akikosea, akiteleza, akapata kungwao, kafanya makosa, sasa nitaheshimu. Asema hakika upole kwenye heshima ndio hakimu mwenyewe. Wazee hawa wote wanatuonyesha namna ya kuamiliana na watu katika hali ya uadui, na tuko kwenye kituo cha kunyamaza. Kwa hiyo basi tuweke seal, pige muhuri kwenye kituo hiki kwa kusema faluzumu sukutu khairu min nutqi wa in kunta fil kalami fasiha. Kulazimiana na kunyamaza ndio jambo bora zaidi kuliko kusema sema, ijapokuwa kwenye maneno hakuna ni kushinda kwa ufasaha, lakini wewe lazimiana na nini? Ukimya. Namna nyingine ya kuamiliana na adui yako baada ya kuzitaja hizo, ziko namna nyingine ambazo za kuamiliana na adui. Penda sana kumpa mkono adui. Unajua kuna vitu ambavyo ukivitazama kwa nje unaona havina maana, lakini kwa ndani vina maana kubwa. Anayeweza kujua maana hii zaidi ni mtu mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio khairun nasi ala litlaq, ndiye mbora wa watu kwa ujumla wake wote, kama anavyosema Jibril alayhi salam, qallabtu dunya qallabtu al-ardha mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin, kwamba nimeigeuza geuza hii dunia mashariki na magharibi, sijapatapo kuona kukuta mtu bora kuliko Muhammad. It's a man not like a man, a man more than a man, a man where the man can get a humanity and a manhood. Ni mtu si kama mtu, na ni mtu zaidi ya mtu, na ni mtu ambaye mtu ndo anapoweza kupata utu. Muhammad should be rendered as a savior of humanity. Muhammad lazima watu wakubaliane kwamba huyu ndio mwokozi wa nini, wa utu. Anasema Sir Thomas Carlyle ambaye ana mtaa kule Uingereza, kwa heshima yake wamempa mtaa Sir Thomas Carlyle Uingereza, ambaye Muhammad is a savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Huyu mwokozi wa utu anakufundisha namna ya kuamiliana na adui yako. Akasema tahadu tahabu, pelekeaneni zawadi mtapendana. Lakini akazungumzia muswafaha, watasafahu yadhhabu lighillu ankum, peaneni mikono itakuondokeni kifundo cha uadui. Ile kupeana mikono Waislamu, kupeana mikono Waislamu, kumbe yadhhibu lighillu anna, inaondosha nini? Kifundo cha uadui kwetu sisi. Kwa hiyo namna nyingine ya kuamiliana na adui, adui ambaye hana tabu, ukimpa mkono, mpe mkono. Mpe mkono. Yadhhibu lghillu ankum, kwamba vifundo vya uadui vitakuondokeni. Namna ya kuamiliana na maadui.
Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sababu ngoja kwanza tuweke conclusion, hitimisho la Maka. Hitimisho la Maka. Naona muda bado unaruhusu ili tuje kidogo hapa Madina. Hitimisho la Maka. Si unajua Maka Mtume, kwanza tufahamu hakuna mtu alikuwa na nguvu pale Maka kuliko Mtume, na watu wa Maka walikubaliana hivyo. Kuna wakati alicheza mieleka na mtu mmoja alikuwa anaambiwa kwamba ana nguvu sana pale Maka, alikuwa akimtupa kila kija anamtupa tu, kila kija anamtupa tu. Lakini kwa nini acheze mieleka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kuonyesha watu kwamba almu'minu qawiyun khairun, kama ndio mafahimu yake. Muumini mwenye nguvu ndi bora zaidi min almu'min dhaifi. Kwa alikuwa anaonyesha ukakamavu kwamba huyo ambaye ni shujaa anaonekana mwenye nguvu, akimkamata tu anamtupa kule, akimkamata tu anamtupa kule. Lakini pamoja na hayo, Uqba bin Mu'ayt ambaye ni jirani yake, alikuwa jirani yake Mtume Uqba bin Mu'ayt, siku moja alimkaba Mtume wakati anaswali Maka, anaswali, kaenda kumvizia na nguo, kamkaba, kamkaba sana mpaka Saidina Abubakar kasema, Mungu ataka kumua mtu bwana wa kusema tu Rabbuna Allah. Kamkaba Mtume. Lakini kwa nini achia kabwe? Naye ni mtu anaweza tu kukata namna hiyo, ana nguvu sana. Ni nini kilichomfanya aachie? Na Uqba bin Mu'ayt hakufanya kitu, na ni jirani yake, alikuwa akienda kumuona. Abu Jahali kaokolewa na Mtume kwenye majanga mengi. Tosheka na lile ambalo mimi na wewe tuzidi kufuatilia usahihi wake, lakini lipo kwenye vitabu. Lile ambalo Abu Jahali alichimba shimo akamwalika Mtume, naye ndo adui yake mkubwa sana, kachimba shimo akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubali ule mwaliko, lakini Abu Jahal lile shimo alichimba refu sana na kalitegesha kwenye mlango wake wa mbele, kwa maana Muhammad akija apitie ule mlango wa mbele. Ye kabisa kashaambia familia yake pale msipite. Kwa hiyo mkewe kamuona Mtume anakuja, na namna alivyochimba huwezi kujua, namna ule mchanga ulivyowekwa vizuri, ulivyosawazishwa vizuri, ataswiyatu sahiha umesawazishwa vizuri kabisa. Mke anamwambia Abu Jahal, Muhammad yule anakuja. Sasa kaitika mwito wangu, akatoka kupaniki, kasahau kwamba kachimba shimo, kaanguka, kaangukia kwenye shimo. Kila akivutwa yule bwana anazidi kwenda chini. Mtume alirudi baada ya kuona kisa kile. Kila yule bwana akivutwa anazidi kwenda chini. Ule akapiga kelele shimoni, jamani nitieni Muhammadi, ndio atakayeweza hapa kutoka. Mtume alinyosha mkono wake. Si unajua faka nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, tena wala miudanuhu fi ilmin wala karam, kwamba amewazidi mitume wote kwa umbile na tabia, wala hamkaribii kwa ilmu na utukufu. Umbile la mtume pia lilikuwa na ajabu. Alinyosha mkono wake anamwambia kamata, akamtoa. Kumtoa, alimtazama mtume akasema, mara aitu asahara nasi minka, sijapatapo kuona mtu mchawi kuliko wewe. Umeona, huyu ni Abu Jahal. Hakika mtenda wema mtume. Unaweza ukamtenda wema adui yako kwa ajili ya maslahi ya umma. Watu wanavyoona vile wasema huyu kweli mtume wa Mungu wa kweli. Na adui unaweza ukaamiliana naye, Qur'ani inavyotufundisha, Hata adui awe ni adui yako kiasi gani, lakini haki yake mpe. Ndivyo Waislamu tunavyofundishwa. Adui, narudia, hata awe ni adui yako kiasi gani, haki yake mpe. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Si ndivyo Qur'an inavyotuambia? Wala isije kukuchukulieni uadui wenu na watu, ala alla ta'dilu, kukosa kufanya uadilifu, kufanya uadilifu. I'dilu, mdumu kwenye kufanya uadilifu. Al-amri ala dawami, Mdumu kufanya uadilifu, huwa aqrabu litaqwa, ndio jambo liliokuwa karibu zaidi na huo ucha Mungu. Kwa sisi Waislamu, namna ya kuamiliana na adui, unatakiwa adui yako haki yake umpe. Sijui wenzetu wengine huko, lakini Waislamu ndivyo tunavyofundishwa. Hata kama mtu ni adui yako, haki yake mpe, utu wake mbakishie pale pale. Ndivyo Waislamu tunavyofundishwa sisi. Labda tuweke tanbihi. Tanbihi ni ile note. Kutofautiana mitazamo sio uadui. Kuna uadui na kutofautiana mitazamo. Ngoja tutoe mfano rahisi ili ueleweke vizuri. Huyu kuwa Yanga na huyu kuwa Simba wametofautiana mitazamo tu. Mtazamo wa huyu kwamba Simba ndio wazuri, mtazamo wa huyu Yanga ndio wazuri. Hawa sio maadui yao. Huyu kuwa chama fulani na chama fulani ni kutofautiana mitazamo, sio uadui. Ndivyo Waislamu sisi tunavyoamini. Huyu kuwa kadha na huyu kadha ni kutofautiana mitazamo. Uadui unakuja pale tofauti ya mitazamo inapokuja kuingilia heshima ya mtu, mali ya mtu au nafsi ya mtu. Mmetofautiana mitazamo, sasa wewe badala ya kutoa hoja ya tofauti ya mitazamo yenu wamtukana yule ambaye unatofautiana mitazamo. Hapo umeingia kwenye heshima ya mtu, umeingia kwenye nafsi ya mtu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye ile hija ya mwisho, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun bainakum ka hurmati yaumikum hadha. Damu zenu, akiwa na maana ya nafsi, heshima zenu, mali zenu ni haramu baina yenu kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii. Kwa mitazamo inatofautiana, na kutofautiana mitazamo sio wadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawi kwenye jambo lake la dini anawatenga maadui zake, sivyo? Maadui, nazungumzia maadui, sivyo? Lakini kwenye jambo ambalo sio la dini, yule ambaye ametofautiana mitazamo hamtengi. Abdullah bin Uraiqat, rejea hijra ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, miongoni mwa watu ambao walitoa mchango mkubwa Mtume kufika Madina ni Abdullah ibn Uraiqat. Wa man huwa kana dalila, yeye ndo alikuwa muonyeshaji njia ya Mtume Muhammad. Yeye ndo anajua njia za Madina vizuri, pita huku pita huku. Yule ndo alioandamana naye Mtume ili kumuonyesha njia, lakini hakuwa Muislamu. Mabwana, hakuwa Muislamu. Huyu wametofautiana mitazamo, lakini sio maadui. Hapo mmeelewa? Al-Arashi, kijana Al-Arashi alikuwa akifanya biashara na Abu Jahal. Bahati nzuri Abu Jahal akitajwa kama vile tumewahi kuishi naye.
Sasa Al-Arashi ni kijana wa Kiyahudi, aliwahi kufanya biashara na Abu Jahali. Abu Jahali akamdhulumu kijana yule. Yule kijana akaenda kuna kijiwe, ndio Kiswahili kinachoeleweka si eh? Kuna kijiwe ambacho walikuwa wanakaa juu ya msikiti, wale msikiti Masjid al-Haram Maka, wale wazee wa Makoraishi walikuwa juu, wanasema yao, wanakaa kazi yao kumsema Mtume, kusema Uislamu, kufanya hivi. Kama unavyojua baadhi ya vikao ambavyo kazi yake mkikosa cha kusema mtawasema watu, ndivyo sivyo? Basi ghafla akatokea Al-Arashi, kijana wa Kiyahudi, akamkaribisha, bwana vipi? Asema, bwana mimi nimekuja hapa kumlalamikia Abu Jahali na mdai. Asema, Abu Jahali labda uende kwa Mtume. Swaleni Mtume, labda uende kwa Muhammad. Huyu anawezana na Muhammad. Akaenda kwa Mtume, si Muislamu, na mdai Abu Jahali. Mtume akamwambia twende. Wakaondoka mpaka nyumbani kwa Abu Jahali. Kama kawaida, mkewe akamwambia, Muhammad yule. Yule akaingia ndani, akamwona na Al-Arashi. Mtume akagonga mlango, yule bwana akatoka. Kutoka alimwambia neno moja tu, haki yake huyo, mpe haraka haki yake huyo. Akaingia ndani akatoa haki ya Al-Arashi yote na ziada. Wakaondoka Mtume na Al-Arashi. Mkewe anamcheka mumewe kwamba bwana, imekuwaje? Mbona umekuwa mnyonge kiasi hiki? Akamwambia hujui, mimi nilichokiona najua mwenyewe, niliona simba huko kwenye bega la kulia, nikamuona simba bega la kushoto la Mtume. Na wale simba namna walivyokuwa wananitazama ni kama vile niseme sitaki wanimalize. Lakini nini unachokipata hapa? Kikubwa unachokipata ni muamala wa Mtume Muhammad na watu waliotofautiana nao mitazamo. Tuko pamoja? Kwa tofauti zetu za mitazamo zisiingie kwenye nafsi, kwenye mali na kwenye heshima za watu. Tofauti za mitazamo zisiende kwenye heshima, kwenye mali na heshima za watu. Tofauti za mitazamo ziende kule kule kwenye mitazamo yenyewe. Mafikia mtu sasa ametofautiana na mtu mtazamo, alafu anamuita mtu dada. Mtu mwanamume uitwe dada, utakubali? Ameingilia nini? Heshima. Mdudu waitwa mdudu, utakubali? Ameingilia heshima. Si tunaelewana? Basi namna ya kuamiliana na adui. Mtume alipofika Madina, maadui zake wakubwa walikuwa Mayahudi. Hapa Mtume anadili na adui mwerevu. Yaani watu wa Madina, Mayahudi, walikuwa wanajua kwamba huyu ni kweli kabisa ni mtume wa Mungu. Nakumbuka Mtume alikuwa na mke anaitwa Safia binti Huyai. Wakati Mtume anatoka Maka kuja Madina, alipofika Kuba, mmoja wa watu walioenda kumpokea Safia alipoolewa na Mtume alihadithia habari hii. Safia alikuwa na babake mdogo anaitwa Amir. Walikuwa wanataniana sana, na akimuona anafurahi kweli kweli, wanafurahikiana, ambaye ni mdogo yake nani? Huyai. Siku anaingia Mtume, waliposikia Mtume anafika, walitoka alfajiri wakafika mpaka Kuba, wakarudi. Wakati wanarudi, Safia anasema ninawasikia wanaongea wale watu wawili.
Huyu baba mdogo anamuuliza yule mzee, bwana yule kwa mujibu wa masomo yetu huku ndiye ni mtume kweli yule? Asa bwana yule ndiye kabisa, ndiye, lakini namchukia kwanzia na sitomfuata. Msoledi mtume. Sofia anasikia, akatoka. Yule baba yake kachukia kabisa. Kwa hiyo hapa ninachokuwekeni kielelezo cha hapa ni kwamba kwa nini tunasema Mayahudi walikuwa maadui wa mtume waerevu, wajuzi. Walikuwa wanajua huyu ni mtume kweli, tofauti na wale washirikina walikuwa wanajua huyu sio mtume. Sawa? Kwa hiyo hawa ni maadui waerevu, wanajua yeye ni mtume wa kweli wa Mungu. Na hata wale watu sita wa ile Aqabatul Ula, kuna Aqabatul Ula katika historia, alikutana wale watu sita, Saad bin Zurara yule, Auf bin al-Harith, Rafi bin Malik, na mtu wanne Qutba bin Amir na Ukba bin Amir na Jabir bin Abdullah. Hawa ndio watu sita wa mwanzo chachu wa Uislamu wote wa Madina. Wale walipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hoja alizokuwa anazitoa, kwanza walikuwa wanamkagua sana, anavyozungumza wanamkagua. Mmoja wapo akasema, huyu ndio yule, ndio yule tulikuwa tunapigiwa makelele na Mayahudi. Mayahudi ilipofika wakati kwamba Mtume anaelekea kudhihiri kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipiga kelele sana. Kila nyumba ya Mwarabu waliingia Madina kwamba jamani, hizi ndo zama zile za kuja mtume wa mwisho, huyo ndo mtume bora kuliko wote, huyo ni ndo khairul anami ala al-itlaq, bora wa watu, huyo sijui kadha, sifa zote, ndiye mtume wa mwisho. Wakijua atakuwa mtume wa mwisho pia ni Myahudi, kwa sababu mitume wengi wanaokuja nani? Mayahudi, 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 Mayahudi. Unajua familiarity brings contempt, eh? Wakadharau kwamba hakuna anayeweza kuja ambaye zaidi ya Myahudi. Akatokea ni Mtume Muhammad. Walipomuona, kumbe ni huyu, chuki ilianza hapo hapo. Wakamchukia Mtume na wakachukia Waarabu. Ndio hapo unapoona kwamba Myahudi hampendi Mwarabu, si kwa sababu Mwarabu ni mtu mbaya kwake, ni kwa sababu kwa nini mtume huyu wa mwisho kawa Mwarabu? Sasa hawa kwa sura hiyo ni maadui waerevu. Uadui wao, chachu yao ilikuwa ni hasadi. Chachu yao ni nini? Hasadi. Na hasadi ni nini? Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwingine imuondokee, hata kama wewe usipate kitu, lakini yeye asipate na wewe usipate, au wewe upate yeye asipate, pia ni hasadi. Kwa mfano, hasadi ikiwa mbaya zaidi, mtu anaweza akafikia ile siku ya Idi kazi yake ni kuwavizia watoto wa watu waliopendeza, anavua kiatu kimoja na kitumbukiza chote, amwacha na kimoja. Hasadi ile kwamba tukose wote. Hii ni nini? Hasad. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Madina. Uadui, asili ya uadui wa mabwana hawa ni hasad, na mara nyingi ndio hasadi ya waerevu. Mtu anaweza akajua kwamba huyu Sharifu, huyu Sheikh Abdallah, hawa ndio shida. Kwa nini wawe wao? Sasa ina maana huu ni uadui wa Kiyahudi, ni uadui wa Kiyahudi ni uadui wa hasadi. Na hasadi kwamba kwa nini apate zaidi, apate hivi, apate hivi. Kuna namna ya kuamiliana na watu na uadui wa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye jambo la kwanza alifanya kitu kinachoitwa muahada. Alifanya mkataba. Alipoingia tu Madina akajua hawa ndio maadui wakubwa na hawa wanajua kwamba mimi ni mtume wa kweli, na akafanya mkataba wa amani. Ule mkataba, moja ya vipengele vyake kwamba nyinyi Mayahudi mkishambuliwa, sisi Waislamu tutawaunga mkono. Ha? Na sisi tukishambuliwa mtunusuru. Ule mkataba ukapita kwa Bani Quraidha na Banu nani wale? Banu Kainuka na Bani Nadhir. Ule ukapita ule mkataba, ili aishi kwa amani na wale watu. Aliamua Mtume swalla sallam kujishusha kwa Mayahudi ili yake yapite. Ndivyo sivyo? Ni namna pia kuishi na adui mwerevu. Na ukishaishi na adui mwerevu, jambo la kuzingatia kabisa, jua akikuchekea sio kweli. Umefahamu? Hataki kuchekea adui ambaye ni mwerevu, jua sio kweli. Kama sio kweli, we mchekee kikweli, ndio dawa yake. Kama sio kweli, we mchekee kikweli, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Sijui kama tunaelewana. We mchekee kikweli, manake yeye atakuja kwenye msiba wako kwa sababu kuna maslahi. Na ndio Mayahudi waliungana na Mtume kwa maslahi yao. Walipoona maslahi ya Mtume kwa ule mkataba waliofunga yanakuwa juu zaidi, walivunja ule mkataba, wakaanza kuwaadhiri Waislamu. Moja ya sababu iliyoingiza tabu kubwa, maadui wakaanza Mayahudi wakaanza kuvamia heshima za Waislamu. Kuna mama mmoja alienda sokoni, Myahudi akategea lile baibui lake, nguo yake ile akaitegea na kitu kizito, nguo aliyoivaa ya chini ikafunuka, yule mama akaanguka na akaonekana utupu. Hii ni kuingilia heshima ya mtu. Mtihani huu haukuvumiliwa, ni moja ya vitu vilivyopelekea kuvunja ule mkataba, kwa sababu ilikuwa moja ya vipengele vya mikataba ni watu waheshimiane. Lakini kuishi na adui mwenye hasad, Mtume anatuambiaje? Istainu ala injaihil hawaiji bil kitimani fa inna kulladhi ni'matin mahsuda, jisaidieni katika kukidhi haja zenu kwa kujificha ficha, kwani hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Kwa namna ya usionyeshe ule bila sababu kwa mtu ambaye hakuna haja ya kukaanga sana, kwa mtu ambaye hakaangi miezi mitatu minne mbele yake. Ukikaanga hivyo, chukua namna pia alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kwamba idha tabakhta almaraqa faakthiru ma'aha wa taahad ala jiranika. Ukipika mchuzi, Mtume anasema weka mengi maji yake, alafu gawanya kwa majirani zako. Inavunja uadui. Kwa mukhtasari huu niwaombe kwamba hapa tukomee hapa katika namna ya kuamiliana na adui.
Tuchukue masomo haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujui kosa,
Kosa nimemwambia nimstua akastuka.
umemstua tu.
Watu tunataniana sana hivi.
Sasa unajua ufanyeje huyu? Mpelekee zawadi sana.
Mchawi.
Hapana, sasa yeye ni bibi, mpelekee zawadi huku ukiwa una bashasha kubwa na kumsalimia sana, mjali katika mambo yake, mpe mkono, mbinu zote hizo tumezungumza, atatulia, ataelekea inshallah.